Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekutana tena katika mwendelezo wa darasa zetu hizi za adhkar na dua pamoja na nasaha mbalimbali zinazohusu dini yetu hii ya Kiislamu. Leo tunakwenda kuangalia maajabu na siri iliyomo katika Bismillahir Rahmanir Rahim katika swala zima la kupata mali. Ndugu yangu, bismillahi ina asrari mbalimbali, ina siri kubwa sana kwa mtu ambaye atakayefahamu na kuweza kuitumia Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tunapozungumza kuitumia Bismillahir Rahmanir Rahim kwenye kupata mali, hapa lazima tuelewane kitu kimoja. Haina maana eti mtu atumie Bismillahir Rahmanir Rahim alafu akae nyumbani tu, la, maana yake siyo hiyo. Yaani maana yake ni kwamba mle mle katika utafutaji wake wa riziki, aidha katika biashara zake, aidha katika shughuli kilimo chake, aidha katika uchimbaji wake wa madini, aidha katika yale ambayo ndio sababu yeye kupata riziki, basi ndani yake mle mle ndo atembee na hii Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa nini iwe Bismillahir Rahmanir Rahim? Bismillahir Rahmanir Rahim hii ndiyo aya iliyomo mwanzo wa kila sura ndani ya Qur'an isipokuwa sura moja tu. Lakini vile vile Bismillahir Rahmanir Rahim hii ndiyo iliyoangusha utawala wa Malkia Balqis, kumfanya yeye na watu wake wote waje kwa Nabiullahi Suleimani alayhi salam kwa hii Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim ilimuokoa Nabiullahi Nuhu alayhi salam pale aliposema bismillahi majriha wa mursaha. Kwa hiyo bismillahi hii ina faida na ina siri kubwa sana biidhnillahi taala kwa mtu atakayeweza au kujua jinsi gani anaweza akaitumia bismillahi rahmani rahim. Angalia barua ya Suleimani. Barua ya Suleimani, neno kubwa lililoandikwa mle, achilia mbali mengine, ni bismillahi rahmani rahim. Leo nataka nikuelekeze namna gani unaweza ukaenda kulitumia neno hili bismillahi rahmani rahim kwenye swala zima la kupata mali, na je, unasoma kwa idadi gani na unasoma kwa siku ngapi? Hii ndo topic na mada ya leo, twende sambamba uweze kuielewa na uweze kuifanya. Jambo la kwanza, bismillahi rahmani rahim ni neno ambalo lina maneno manne, lina maneno manne kwa maana kuna bismi Allahi arrahmani arrahim, kuna maneno manne. Ukianza herufi ya kwanza kwenye bismi, neno la kwanza bismi, ukizihesabu herufi zake unapata herufi tatu. Neno Allahi ukihesabu herufi zake unapata herufi nne. Neno Arrahmani ukihesabu herufi zake unapata herufi sita, na neno Arrahim ukihesabu herufi zake unapata herufi sita. Ukipiga hesabu hapo, ndugu yangu katika imani, unapata 19. 19 ndio herufi zilizomo katika neno Bismillahi Arrahmani Rahim, kuna herufi 19. Lakini neno hili, namba hii ukichukua bismi ya kwanza kwa herufi tatu, Allahi namba nne, Arrahmani namba sita na Arrahim namba sita, ukiliweka kama lilivyo unapata 6640, 6640. Nataka nikueleweshe namna gani unaweza kwenda kuitumia hii bismillahi katika swala zima la kupata kipato, la kupata mali katika shughuli zako, katika biashara zako, katika mambo yako, Katika ile sababu ambayo wewe ya kupatia riziki kwa kwenda kutumia Bismillahir Rahmanir Rahim, na utakwenda kuona mara ngapi na kwa idadi ngapi utakwenda kuisoma hii Bismillahir Rahmanir Rahim. Tumepata 6643. Tuje sehemu ya pili sasa. Hii Bismillahir Rahmanir Rahim ndani yake kuna jina tukufu, jina ambalo huwa haliunganishwi na jina lingine lolote, ambalo ni Allah, ambalo ni Allah. Hii Allah ndio jina ambalo kwamba la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio jina lake la dhati kabisa Allah. Mwenyezi Mungu ana majina 99. Kuna Al-Maliki, kuna Al-Quddus, kuna Al-Aziz, kuna Al-Jabbar, Al-Mutakabiru, majina mengine yote haya hata wanadamu wapo na wanaitwa majina kama hayo. Kwa mfano kuna Abdul Jabbar, kuna Abdul Qahar, kuna Abdul Aziz, kuna Abdul Rahmani. Kasoro neno Allah ili linabakia peke yake kama lilivyo. Sasa hili ndio jina la dhati la Allah. Ukiliangalia hapa katika hili jina la Allah ndani ya bismillah, ukihesabu herufi zake ile neno Allah unapata herufi nne, bi maana kuna lam, kuna lam tena na kuna he. Ukihesabu hizo unapata herufi ngapi? Nne. Allah. Tuanze na herufi ya neno la mwanzo ambalo ni bismi. Bismi ukiangalia kuna b, kuna sin na kuna mim. B, sin, mim, manake hapa zile herufi zinazotengeneza jina la Allah kwenye hii b, sin na mim hapa haipo. Kwa hiyo kwenye neno la kwanza hili bismi, kwa sababu ni herufi bismi, kwa sababu b, sin, mim hakuna herufi inayotengeneza neno la Allah. Neno la Allah linatengenezwa na herufi ya alifu, herufi ya lam na herufi ya he. Kwenye neno bismi, neno alifu hapa halipo, neno lamu hapa halipo, neno he hapa halipo. Kwa hiyo kwenye bismi pale chini weka sifuri. Twende kwenye herufi ya pili sasa. Twende kwenye herufi ya pili ambayo ni Allah. Ukihesabu herufi zake unapata herufi nne. Herufi ya tatu ni Arrahmani. Arrahmani. Kwenye neno Arrahmani ukihesabu zile herufi zinazotengeneza neno Allah unazipata mbili ambazo ni alifu na lam. Arrahmani, alifu na lam unazipata ngapi? Mbili. Kwa hiyo hapo chini andika namba mbili kwenye Arrahman. Ukienda katika herufi ya mwisho ambayo ni Arrahim, neno linalotengeneza neno Allah unapata herufi ngapi? Mbili. Maanake kuna alifu na kuna lam. Kwa hiyo ukipiga hesabu sasa hapo kuna mbili, kuna mbili, kuna nne, kuna sifuri. Ukirudisha kama zilivyo unapata 2240, 2240. Wallahi la imani mpaka hapo utakuwa vizuri sana Sheikh. Nia yangu mimi hapa nazunguka kote huko, nataka nikupe hesabu ambayo wewe utakaifanya kila siku kwa muda siku 7 kwa ajili ya kipato na kwa ajili ya mali biidhnillahi taala. Ndugu yangu, nikupe siri moja. Hii bismillahi, kama wewe ni mchimbaji, hebu fuata hii idadi nitakayokueleza hapa. Kama ni mfanya biashara, angalia hii idadi nitakayokuelewesha hapa. Kama wewe kuna jambo walihitajia katika mazingira yako lakini imekuwa gumu, maki si mali tu, hata kuna jambo pengine walihitaji lakini imekuwa gumu kwako. Mfano, kuna baadhi ya wanawake leo wana shida ndoa, maskini Mungu, wanapata wanaume wa kuoa, lakini wanaume wanakuwa wagumu wagumu sana kufikisha hatua ya kuoa wale wanawake. Nenda katumia hii bismillahir rahmanir rahim kwa idadi ambayo nitakuwa nakwambia. Au wewe ni mwanamume wahitaji mwanamke wa kuoa, lakini kila sehemu ukipeleka posa inakuwa mitihani kwako, au unapolipanga jambo la ndoa, basi mara nyingi hutokea mitihani na ile ndoa inakuwa haifanyiki. Leo wako baadhi ya wanawake wameolewa, wanawake wawili wameolewa, wanawake watatu, lakini wallahi tangia mumewe ameoa mke mwingine, huyu mwanamke anakuwa hajaliwi tena, thamani yake haipo tena. Mamangu wewe uliotelekezwa katika ndoa, tumia bismillah kwa idadi nitakayokuelekeza na kwa nia maalum. Wallahi utakwenda kuona muujiza mkubwa sana kutumia hii bismillahir rahmanir rahim. Utakwenda kuona muujiza mkubwa sana kupitia hii bismillahir rahmanir rahim. Twende nikuelekeze sasa. Kwa hiyo hapo Tumepata 2240. Na mwanzoni kabisa tulisema bismi kuna namba 3, Allahi kuna namba 4, Arrahmani kuna namba 6 na Arrahimi namba 6. Maanake ni 6643. Kwa hiyo hii 6643 unajumlisha na hii 2240 unapata 8883. Unapata 8883. Kwa maana hiyo sasa hapa ndo tunakwenda katika idadi ya kusoma sasa, na kama utakuwa hujaelewa utanipigia katika namba yangu hii ya 0756 81 11 mwisho 26, 0756 81 11 mwisho 46. Hapa sasa nataka nikupe idadi sasa. 6643 unajumlisha na 2240, jumla unapata 8840, 8883. Kwa maana hiyo ndani ya wiki moja, ndugu yangu katika imani, ndani ya wiki moja utakuwa unasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 1267. Hii saba ya mwisho hii saba hii ndio namba ya ufunguo wa Allah. Freemason wana namba zao 666, namba za Allah Subhanahu wa Ta'ala za bahati, namba za yenye nguvu, namba za riziki, namba za bahati ni 777. Ndio maana hata ile sura ya mwanzo Suratul Fatiha ndani yake na aya 7. Allah alipoziumba mbingu ameziumba hali ya kuwa ziko ngapi? Ziko 7. Kadhalika vile vile hata tukienda Maka kuhiji tunazunguka Alkaaba mara ngapi? Mara 7. Hata viungo vinavyokwenda kusujudu mtu anaposwali vinatakiwa visujudu viungo vingapi? Viungo 7. Hata mwanadamu alipoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah alimweka mwanadamu akiwa na tundu ngapi? 7. 7 7. Hii ndio namba ya Allah ya bahati. Kwa hiyo hii mwanadamu, wewe ndugu yangu Muislamu, utaisoma hii kwa siku mara 1267. Unafanyaje? Unachukua udhu wako. Baada ya kuchukua udhu wako, utajitenga sehemu ya peke yako, utatia nia zako vile unavyohitaji, alafu utasema bismillahir rahmanir rahim vizuri, ukala tasbihi ukapata hesabu kamili, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Yatakiwa utulie, utulizane, usiwe na haraka na wala usiwe na pupa katika hii bismillahir rahmanir rahim. Wallahi utakwenda kuona muujiza mkubwa sana. Kuna mtoto mmoja niliwahi kumfanyia, mama yake alipiga simu, alikuwa amekataliwa na baba yake kabisa kabisa kabisa. Baba alikuwa mtoto wa kumzaa mwenyewe Sheikh. Baba ana uwezo, ana pesa, lakini alikuwa hataki kumsomesha, alikuwa hataki chochote kuhusu mtoto. Ndugu zangu Waislamu, dua tuliofanya ni ya bismillah. Tuliifanya hii kwa muda wa siku 7. Wallahi ladhimu, Allah akafungua Sheikh. Mzee mwenyewe ndo akarahamu na kumtafuta mwanawe. Kaifanya hii, utakwenda kuona muujiza mkubwa sana ndugu yangu katika imani, wala usiende kujaribu. Nimekupa idadi yake ya kufanya. Kama utakuwa hujaelewa basi utanipigia, nitakuelewesha. Una jambo la kibiashara, una jambo la madini, wewe labda unafanya biashara ya masheri, unafanya biashara ya sokoni kuuza mboga mboga, ama unauza sijui bucha ya ng'ombe, sijui wewe, kadri unavyokwenda katika ile sehemu yako unajua hii mimi ndio naipatia riziki, basi soma inshallah, alafu mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalau kila mwezi mmoja fanya kwa wiki mara hii moja, kwa mwezi mmoja fanya kwa wiki mara moja. Na utakapoanza, ushauri wangu, anza siku ya Jumamosi ili mpaka Ijumaa unakwenda unahitimisha tena. Ijumaa hitimisha katika salati al-asri, na ukimaliza kuhitimisha, baada hapo mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Ile wiki ya mwisho unahitimisha, hitimisha siku ya Ijumaa baada ya asri, na ukimaliza basi unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Utakwenda kuona muujiza mkubwa sana kupitia hii bismillahi arrahmanir rahim. Kwa leo tutaishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua. Na niwaombe ndugu zangu Waislamu, juzi nimezungumza swala zima la kupata simu nyingine kwa ajili ya kufanya kazi zetu hizi inshallah. Basi kama kuna wapenda kheri yoyote inshallah wanaweza katucheki kwa ajili ya kupata vifaa zaidi, tufanyie kazi zetu hizi, tuzidi kuelimisha watu, tuzidi kutoa nasaha mbalimbali, kutoa dawa mbalimbali, kutoa mafundisho mbalimbali ili watu waweze kunufaika biidhnillahi taala. Baada leo tunaishi hapa, tukutane katika kipindi kijacho.
Cha adhkar na dua. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.